Mapema akaenda kaburini. Na ukisoma injili zingine utaona habari pia wanawake wengine kwamba waliamka asubuhi wakaenda kaburini wakijiuliza ni nani atakayetusaidia kuliondoa lile jiwe. Lakini walipofika wakakuta lile jiwe limeondoka. Tunafahamu kwamba mtetemeko ulitokea na malaika alikuja, lile jiwe likaondoka. Anasikiliza hawa kina mama, na katika injili ya leo huyu Magdalena hakwenda kumtazama Yesu aliyefufuka, alienda kutazama maiti. Maana kwa taratibu alitamani kwenda kuihudumia maiti, alitamani kwenda kuipaka mafuta. Kwa hiyo siku ya tatu mapema akaamka ili kwamba akafanye huduma kama ilivyo desturi. Alipofika akakuta jiwe limeondoka, akatazama, akarudi kwenda kuwapa taarifa kina Petro, jiwe alikuondoka ili Yesu afufuke. Ukisoma injili zote hauoni kwamba jiwe liliondolewa alafu Yesu akafufuka akatoka kaburini. Yesu tunayemwamini hahitaji jiwe liondoke ili aweze kutoka kaburini. Hii ni utangulizi. Ukiwa na Yesu anayetegemea jiwe liondoke atoke kaburini, maana yake ana mipaka, anahitaji msaada ili atoke kaburini. Sio Yesu ninayemwamini. Biblia haijanionyesha mahali popote kwamba jiwe lilitolewa ili Yesu atoke kaburini. Jiwe lilitolewa ili wanafunzi wapate kuona kwamba mwili haupo. Yawezekana wasingeamini kwa sababu wangesema labda bado kuna mwili kwenye lile kaburi, maana jiwe limezuia. Kwa hiyo jiwe liliondoka ili wao wapate kuamini, sio ili Yesu apate kufufuka. Yawezekana alishaondoka kabla. Jambo lingine ambalo linashangaa, ninaona hao wanafunzi, yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akupenda kujitaja jina lake, ndiye Yohana. Akupenda kujitaja jina lake, anasema tu aliyependwa. Alikuwa mnyenyekevu sana katika uandishi wake, hata katika maisha yake, kwa sababu ni kijana aliweza kukimbia. Petro alikuwa mzee kidogo, kwa hiyo akapiga mbio akamwacha nyuma. Alipofika akachungulia, akawa na adabu, hakutaka kuingia kwanza, akasema ngoja kwanza mzee wangu atangulie. Kwa hiyo alivyocheki akaona kuna usalama, basi akamwacha Petro akaingia. Petro akaenda akatazama vile vitambaa, akaona kwamba mwili haupo kama wanawake walivyosema. Nashangaa sana hii mistari. Anasema na ile leso, mstari wa 7, iliyokuwa kichwani pake haikuwapo pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mahali pa peke yake. Na ndipo akaingia yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona akaamini. Aliona akaamini nini? Aliamini kwamba mwili haupo. Maana mstari unaofuata anasema kwa maana hawajalifahamu neno, hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Unaona inaleta shida kidogo kwamba akaona akaamini, maana hawajalifahamu andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba hakuamini kwamba Yesu amefufuka, ila aliamini kwamba kaburi li wazi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajalifahamu andiko kwamba imempasa kufufuka. Alikuwa hana ufahamu wa rohoni kwamba imempasa kufufuka, japokuwa alikuwa na ufahamu wa akilini kwamba Yesu alisema atafufuka siku ya tatu. Mwambie mwenzako, mchungaji analeta utangulizi. Walienda kutazama maiti, wanamtafuta aliye hai miongoni mwao waliokufa. Hata leo bado kuna watu wamesikia kabisa, wanafahamu akilini kwamba Yesu alikufa akafufuka, Lakini hawana ufahamu wa rohoni kwamba Yesu alikufa akafufuka. Hawana ufunuo wa rohoni ya kwamba Yesu alikufa akafufuka. Akilini wanayo maarifa, wamejifunza kwenye kipaimara, wamesikia toka walipozaliwa, hawana shida akilini kukubali. Kama wengine wanaokubali uzushi, wamefundishwa kwamba mwanadamu aliumbwa nyani, Zinjanthropus. Wakati wameelewa kabisa kama Mungu aliumba mtu. Kwa sababu wamefundishwa, wamesikia, wanakubali akilini. Wanakubali yote kwamba Mungu aliumba mtu na pia mtu alikuwa nyani. Anawezekana akilini hauna shida, na ndio maana umekuja kanisani leo siku ya Pasaka. Hata nataka tujifunze kitu na itakusaidia pia kutembea na funguo za ufalme wa mbinguni. Nitafundisha kutoka kwenye kitabu nilichoandika ukurasa wa 24 kile kipengele cha tatu. Ukurasa wa 24 kile kipengele cha tatu katika mwendelezo wa somo hili, ufunuo wa nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Lazima uwe na ufunuo juu ya Yesu aliyefufuka. Kufufuka kwa Yesu ni kitendo cha kihistoria, lakini ni kitendo cha rohoni. Kwa habari ya historia kila mtu anajua, kwa habari ya rohoni sio kila mtu anajua. Hata wanafunzi hawakuelewa kwa kuwa hawakufahamu neno, na kwa sababu hiyo, japokuwa waliona kaburi li wazi, bado hawakuamini walipoambiwa na watu kwamba Yesu hayupo. Marko 16 mstari wa 14. Marko 16:14. Baadaye akaonekana na wale 11 waliokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Anasema baadaye, baada ya somo ambalo tumepewa, baada ya yale yaliyotokea, wakapewa taarifa na nini, wakaendelea. Alafu anasema akawatokea wale 11 wakiwa wamejifungia mahali. Alipowatokea akawakemea kwa kutokuamini kwao. Akawakemea kwa kutokuamini kwao. Yesu anatokea kwao, anawakemea wanafunzi kwa kutokuamini kwao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na mioyo migumu. Unaona habari ya kushangaza kwamba Pasaka Yesu anafufuka, alafu aliyewaambia kwamba nitafufuka, ambaye walimuona alimfufua Lazaro, walikubali kwamba anaweza kumfufua Lazaro, lakini yeye mwenyewe kufufuka, mioyo ikawa migumu, akili zao za moyoni zikakataa, fahamu zao za moyoni wakakataa kuamini. Yesu alipokuja akawakemea. Kama aliwakemea, alikasirishwa na wanafunzi. Sasa ndio safari ya udhihirisho wa nguvu za Mungu.